Dr. Ruth Njoroge, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Asante.
Sasa sijui kama mna mic yako, okay. Jaribu kupaza tu kidogo nione kama nitakusikia.
Okay.
Haya, hapo nafikiri hapo sawa.
Yeah.
Iko sawa.
Haya, karibu sana Dr.
Okay.
Ruth Njoroge, na wewe ni leadership expert na mwana biashara ama an entrepreneur. Kwa hivyo Dr. Ruth, umekuwa kwa biashara miaka mingapi?
Nimekuwa kwa biashara kama miaka 10 hivi, active business as a business owner, lakini nimekuwa kwa biashara kama what we call entrepreneur, kama unafanyia wengine na uko ndani hapo ndio unaendesha biashara ya wenyewe.
Okay. Okay.
Sasa kwa muda mrefu nimekuwa kwa hiyo, maybe over 25 years hivi nimekuwa kwa ile tunaita development world, kwa kule ma NGOs, hiyo ndio watu hujua hiyo term sana kuliko development world.
Okay.
Halafu nikakuja kwangu nikaanza kufanya biashara.
Okay. 10 years sasa.
Yeah, karibu 10 years.
Biashara ya kwako karibu close to 10 years.
Yes.
Okay, ni kitu gani pengine wewe uliweza kujiangalia kwako alafu ukajua kwamba mimi I can maybe do entrepreneurship ama naweza kuingia kwa biashara? Ni kitu gani hicho ulikiona ndani yako na ukajua kwamba I can actually do business?
Sasa hiyo ndio nataka tuongee saa hii, kwa sababu watu wengi huwa kama mimi, unaanza biashara kwa sababu ndio the next thing you can do. Sasa tuseme pengine umeona hutaki kuendelea na kuandikwa, unaingia kwa biashara.
Kuandikwa.
Ama mwingine anakuwa amefutwa, anaingia kwa biashara. Halafu mwingine hata pengine hajasoma, hawezi akaendelea kwa kuandikwa, anaingia kwa biashara.
Kwa biashara.
Sasa mimi ile inifanya nilikuwa nimesema nilikuwa kwa development world, kwa NGOs. Sasa nikakaa huko, nikakaa nikaona ni kama nimefika ile mwisho.
Mwisho.
Sasa hapo ni kama kurudia tu, hakuna any more challenge. Naona niingie kwa biashara, niangalie vile naweza fanya. Kwa hivyo kuna ile sasa mimi background yangu ni mpande ya pharmacy. Sasa nikaanzia biashara ya pharmacy.
Ya chemist.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa umeingia umeanza biashara ya kuuza chemist.
Ya kuuza dawa, si chemist.
Ya kuuza dawa. Oh, sorry, unauza dawa.
Yes. Yeah.
Sasa ukiwa pale, did you have any idea vile ambavyo chemist inafaa kurun, ama tu uliamka siku moja ukasema chukueni dawa, tafuta space, tufungue tuweke, because I have a background, hii ni kitu haitanishinda?
Niko na backgrounds mbili. Niko na hiyo ya pharmacy na niko na ile ya biashara. So nimefanya MBA, nimefanya DBA. Sasa mambo ya biashara naielewa both kufanya na kusomea. Biashara ya pharmacy pia nimeifanya, kusomea na kufanya. So it was the natural progression to that.
Okay. Okay.
So sio vile ati nilikaa sasa nikasema, did I have to think so hard? Maybe not quite.
Okay.
Lakini kabla niingie kwa hiyo, nilikuwa nimeingia za wengine. Hiyo ndio unaisikia, hii ndio inafanya, unaingia huko.
Kama gani?
Hey. Sasa hapo nilikuwa nimeambiwa na watu sasa, hujua ile, wajua tuongee vile Wakenya huongea. Unataka kuanzia biashara, unauliza ni gani inabakisha. Mara mingi ndio swali tunaulizanga. Na mimi nikaambiwa ile ya kuuza materials, nguo hizo za kushona ndio sasa inabakisha. Ndio hiyo mimi nikaanza hiyo biashara.
Okay.
Sina knowledge, sina know-how hata ya market. Nilijichoma. Yes. Kweli. Na hiyo ndio imenifanya hata niweze kukuja sasa, kwa sababu nataka tuongee na watu mambo ya hiyo biashara. Ni nini haswa unatakiwa uangalie kama unaingia kwa biashara?
Okay.
Ni ile ya kuuliza ni nini inabakisha, ama kuna a way of digging in and knowing what is best for you.
Okay.
Yes.
Haya. Sasa tupo hapo, manake I think that is usually the biggest issue ambayo sisi tunakuwaga nayo sisi kama Wakenya ama kama watu ambao tunapania kuingia kwa biashara. Swali nataka nikuulize, alafu sasa ndo sasa tuangalie ni vitu gani nafaa niangalie before niingie kwa biashara.
Yes.
Is business for everybody? Kila mtu anaweza kufanya biashara?
No.
Everybody can do business. The thing is how and where. Because whatever you're doing, even now you are in business. Because business, the basic definition ya biashara, it's meeting people's needs in a profitable manner.
Okay.
So whatever you are doing, so long as you are meeting a need and it's in a profitable manner, that's a business.
Na unatengeza.
So that is the basic definition. Kwa hivyo kila mtu ako kwa biashara, tukiangalia hivyo. Lakini kuna ile nilisema mwanzo mwanzo, kuna ile inaitwa entrepreneur. We unaenda unaanza kufanya biashara yako. Kuna intrapreneur, yule ako ndani ya biashara ya mwingine lakini anaendelesha biashara. Hiyo ndio tu inakuanga tofauti.
Okay.
Yes.
Ni vitu gani tunafaa kuangalia?
Mm.
Mimi sasa maybe tuseme ninataka kuanzisha biashara yangu.
Mm-hmm.
What are the key pointers? Kitu kile unasema the most basic things ambazo hichi ndio kitu cha kwanza unafaa kuzingatia so that mtu usichomeke ukiingia kwenye biashara.
Mm. Mm. Sasa ningetaka kujibu hiyo swali kwa kuangalia vile tuangalie high level issues kama Kenya tuko pahali gani, kwa sababu tukijua hiyo inaweza sasa kutuleta chini tuangalie wewe as an individual where you can plug in. Sasa kulingana na statistics zile tunajua, ile new jobs zinatoka kwa biashara. Government is no longer creating new jobs. Hiyo ndio tunajua. Halafu tukifika hapo, unasikia ndio ulisikia hata kuna wakati watu walikuwa wana graduate wakaambiwa na mjue hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Sasa as a Kenyan we know that there are no new jobs being created by government. Kwa hivyo jobs ziko kwa biashara na kwa watu binafsi kuanzia biashara. Sasa tukijua hivyo tutakuwa na mindset that biashara is a thing to go to. Lakini kama ni the thing to go to, then how do we go into that thing? And that is where your question now comes in. And because if you look at how we are doing business at the moment and why we are taking rethinking, ni vile nilisema mwanzoni, unaamuka unasema ni gani inabakisha. Na tumejua wengi, hata pengine sisi hapa, kuna mtu ameangalia akaambiwa wewe enda ukapande miti.
Mimi kuna siku mtu aliniambia chukua, chukua viatu kutoka Dar es Salaam ulete uuze.
Ehe, ehe,
Ukakuwa excited.
Wes, nilitoa mtaji nikanunua.
Ndio.
ehe,
Ah, nilichomeka vibaya sana. Yaani kwa sababu nilikuwa hata sina habari how that business model operates.
ehe, ehe, exactly.
Nikachukua stock nyingi nikaleta.
Mhm.
Sasa nikianza kuuza, mtu anakuja ananiuliza, uko na 42?
Mhm.
Ndio.
Uko na 41? Uko na 41 ya white?
Ehe, aha.
Uko sijui na ai. Yaani ilikuwa ni biashara ngumu.
Sasa ndio.
Sasa hapo ndipo tuko, kwa sababu hiyo inaitwa me too business.
Aha.
Ni ile tu inafanywa, hata mimi niko
Naweza kufanya.
Naweza kufanya.
huko, lakini hauna know how, hujui market, uko too excited.
Ndio. Umekuwa too excited.
Na saa zingine watu tukiuliza, hata watu wale wanatusikiliza wengi wameingia kwa hiyo me too, na ndio unaenda unaona, tukianzia pahali kama ni kiosk, unaona zimefuatana na zote tunauza mandizi, oranges hivyo, na hakuna tofauti kati ya huyu na huyu
Kitu kimefanana.
Na huyu same thing.
mwingine. Yes, same thing. So what are the dangers ya kufanya hivyo? Sana sana unaona kama hakuna differentiation, sasa mnaingia ile competition based on price. Sasa wewe unaleta viatu zako for a whole 3 months hujauza, what do you do?
Nakata bei.
Unakata bei ndio uuze, ndio recover your money.
Nakata bei.
But after kukata hiyo bei, will you be able to go back to the market and get some more?
Not really.
Hautaweza.
Hutaweza. Unaogopa biashara, unasema hii biashara haifanyi. Na watu wengi wanakuanga hapo kwa sababu waliingia kwa me too biashara bila kufikiria mambo mingi. Na hiyo ukiangalia kama new employment itatoka huko, wewe huja create any employment. In fact, you are worse off than you were before, because assume you had borrowed that money, you are going to pay for money that you never recouped.
Ni kweli.
Na unaona sasa hiyo economy yetu haiexpand. So kama hapa juu tunasema the new employment itatoka kwa new biashara, halafu tuingie kwa me too biashara, si mnaona hapo kuna shida? Kwa sababu sasa wewe ulitoka, mwingine akaingia, naye akachomeka, akaingia.
Overall tunaona kama hiyo biashara ya viatu inaendelea, lakini si wale walianzia, ni wengine wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Na ndio unaona utafiti unasema 50% ya new businesses, especially small businesses, they die within one year. Within one year unaona hata kama ni kuturn around your stock, umeiturn mara ngapi?
Mara ngapi ya
Pengine mara mbili, mara tatu, una exit.
na una exit.
Unajitoa.
Halafu hata zile zimejikakamua, within 3 years 75% zinaondoka. Kwa hivyo tusipofikiria hiyo kitu, inamaanisha economy yetu itakuwa inaendelea kucontract. No new jobs, no new money, because now when you start and it fails, you are poorer than you were before.
Before uanze.
Yes.
Okay.
So we want to think today na wale wanatusikiliza, ni yapi tunaweza ama ni how can we think new ways of doing business?
Okay. Sasa daktari, with the changing dynamics kwa hizi biashara, unaweza kama Mkamburi aligive up haraka kwa sababu alikuwa anaona ni kama anasumbuliwa na nini. How long does it take for someone kwa biashara kama hii it makes sense na mtu anafaa kufanya consistently na akuwe patient for how long and aweze kupata return on investment yenye ameweka?
Si time sio ile kitu unaangalia. Vile unatakiwa kuangalia ni ile kitu tunaita break even. Una breakia even wapi? Break even inamaanisha nimenunua, nimeuza na sijaenda hasara.
Nimejirudishia ile hela yangu.
Jirudishie ile hela.
Imejirudishia. Hiyo inasaidia kuendea some new stock.
Stock.
Wewe hujajilipa, lakini bado unaweza kuleta stock mpya.
Kuleta.
Okay.
Sasa you are not cannibalizing yourself. Because tuseme kama hujafanya break even, vile inafanya nilinunua hii nikauza below, sasa ni lazima niongezee kutoka kwa mfuko ndio niendee zingine.
Utaingia kwa mfuko. Kutoka kwa mfuko wako.
Si unaona hapa unajicannibalize
Ndio.
Aha.
kwa sababu ile kama ni savings ulikuwa nayo zimeenda.
Unachukua.
Kama ni kaloan, sasa wewe unang'eng'ana na maloan lakini hakuna kitu uko nayo. So ile kitu utaangalia not time is ni hiyo naita break even.
Okay. Now as you break even, is tunaangaliaga profit kama measure ya success ya biashara.
Yes.
Is it still applicable ama it's outdated?
No.
Yeah.
Any business, remember definition ile tulisema, meeting people's needs in a profitable manner. Because if you are not making money, how will you grow? How will you grow? Because they are business costs, not just stocks. Hata hiyo kuendea sina kucost money. So ukiangalia kama you are not making money, then there is nothing for you. Because for how long can you sustain? Because you are starting a business to make a profit, to live on.
To make a profit.
Yeah. Sasa hapo ndio inakuwaga shida sana kwa watu wengi. Kwa sababu wanajikuta hawa make money, they are not even breaking even, and they exit. But now swala ni, is it a dead end? It doesn't mean hatuwezi tukatoka hapa.
Aha.
Na sasa ndio ningetaka tuongee juu ya mindset. Ni mindset gani tunaweza ingia kwa biashara nayo ndio itusaidie kufanya biashara at what we would call affordable loss.
Mindset.
I mean, siwezi, sipeleki vitu zangu zote huko.
Okay.
Yes, sasa sijui kama tuendelee hapo.
Ndio.
Mnaonaje?
Hey, it's okay.
Okay. Sasa tuingie hapo. Hiyo swali, kama vile Biblia inasema hakuna kitu mpya kwa in the world.
Hakuna kitu kipi ambacho utabuni useme ati hichi ni changu sijui
Chini ya jua.
So
nimeweka. Ehe.
kuna mtu alifikiria hiyo swali na akasema sana sana kwa biashara ndogo, na hapa tunaongea juu ya biashara ndogo, tusiende maybe kuna wakati tutaendea kwa hizo kubwa.
So starters.
Sasa tu starters, kwa sababu kuna starters wengi. Kuna wale sasa walimaliza shule na wanajiuliza kama hakuna job nitaenda wapi.
Nitafanyaje? Eh.
Kuna wale walifutwa. Kuna mwingine aliniambia kama watu tulikuwa tunafanya nao kwa development world, Trump naye akakuja akasema no more funding, wakajikuta wako hapo.
Atoi funding.
Sasa hao wanaweza anzia aje? Kuna mwingine sasa ako kwa hiyo kama pale ulikuwa hafanyi, no profit, no money, anafikiria ni ipi naweza fanya.
Nitaenda.
Sasa mtu mmoja alisearch akafikiria hiyo swali na akasema there is a new way we can do it. We can change the way we do things and have a new mindset. Na hii mindset can start with what you have. Inaitwa bird in hand principle. Moja ya hiyo. Ni nini uko nayo kama wewe? Uko na nini? Uko na Nice voice. Tuanzie hapo. Hiyo you don't struggle to do anything about that voice. You train, yes, of course, but at the very basic, who are you?
That is what hicho ndo kitu mko nacho.
What is this that you can do even if no one paid you to do it?
To do it. Okay.
Sasa wale wanatusikiliza, ningetaka waanze kuandika.
Nzuri. Kuandika.
Ni nini hiyo ukijiona wewe? What are your gifts? What are your passions? What is this that make you you? Tukianzia hapo, kuna vitu zile tuseme, kuna mtu anaingia kwa kitchen, anapika, hata hajui na anapikia nani.
Ya anapika tu.
Ako na ile excitement ya kutry new things. That is who they are.
They are.
Whether people pay or they don't, yeye anapika na anajienjoy. Hiyo inakuanga kitu moja, principle moja mzuri ya biashara, ya kujua, yes, ya kujua wewe ni wapi utaingilia.
Kitu cha kwanza. Mi nafurahia kulima. Okay.
Tusiwe tu ati unaenda unaleta viatu kwa sababu ulisikia watu wanaleta viatu.
Kimlamba.
Sasa ukifika hapo unaangalia tena ni nini, ni skills gani niko nazo? What do I have? So who am I? Hapo tumepita. What do I have? Ni ile skills gani niko nazo? Kwa sababu kila mtu ako na skills. Yule amesoma, yule hajasoma, ako na hiyo skill. Kwa sababu hata kulima kuna ka skill. Unataka kulima, lakini kulima aje? Hiyo ndio skill uko nayo. Halafu ukitoka hapo, unaangalia whom do I know? Naona hapo? Na hiyo ni networks zako.
Network.
Networks. Sasa if you are to break these things down, sasa tuende kwa my examples ndio wasikilizaji wetu washike.
Iwe rahisi.
Tuanzie for example, nikifikiria mfano mmoja ni kama tuseme kushona. Unashona, una crochet, unashona na ile ingine, yeyote unafanya. You can do that even if no one paid you. Ukilinganisha hiyo na ile tuliongezea principle ingine ya kusema affordable loss. Kununua hiyo crochet na hiyo kitu ya kushona, it doesn't, you don't break a bank to do that. You can start hapo.
Okay.
So unashona, unaenda, unajiuliza which skills do I have? So unaongezea skills kulingana na hiyo kitu unapenda. Mishono ni tofauti. Halafu, how do you make this product get to the market? Kwa sababu sio ati ni kushona tu unajisikia vizuri. Tunaongea juu ya biashara. You must meet a need in a profitable manner. How to get to the market for that product ni nikuje kwako. Hii ndio nilishona. We unaionaje? Unaniambia ni mzuri. Wewe na wewe, you know every one of us has a sphere of influence. Unasema fulani anashona. Unaenda kwa fulani. Na yeye anakusaidia kuchukua hizo vitu zako. That is one way to get into the market. Na kitu uzuri wa hiyo ni nimeshona, lakini ile ni ile nafurahia, lakini sio what the market wants.
Once.
So like you found, you see the difference between your approach, the one you are citing, and this approach. You went and brought shoes, but the shoes are not what people wanted. So what happened? Dead stock. Lakini hii wajua, mi nimeshona kasweta kamoja ama tuwili, nikaenda nayo kwa watu. Watu wananiambia, ah, hiyo mshono si poa. Sasa niko na opportunity ya kubadilisha.
Okay.
Watu ndio wananisaidia kuperfect my product.
Kwa hivyo itakuwa ni kidogo risky kama nimeingia katika biashara maybe ya kushona, alafu sijafanya ile market research basic, nikaleta stock nyingi, nikajishonea sweta zangu nyingi, alafu nazirusha kwa soko, alafu naambia watu haya ndo hizo sasa. Zikifika sokoni kila mtu anasema ungefanya pull neck.
Ingekuwa pull neck ama ingekuwa polo badala utengeneze round.
Badala ya
Ama it's too hot for our weather, you know, vitu kama
for this type of material. Okay.
Sasa hiyo ndio risk. Mimi mwenyewe naweza sema hiyo ndio risk nilifanya. Unakumbuka nikisema niliingia kwa biashara ya kuleta materials. Sasa sikuwa najua. Ndio mimi huyo Dubai. Nikanunua materials mingi sana. Kufika huku watu wananiambia hii zilikuwa za last season.
Ni zile watu walikuwa wanafaa.
Ushapanda ndege.
Umeleta kwanza, umetumia a lot of money, so you are stuck with the material, na watu wengi hujipata hapo. Na ndio tunasema sasa, when we talk of rethinking, please go to the market with a product that you can afford to lose the money on.
Wow. Beautiful. Na Mkamburi, niko na swali tu probably for you, daktari.
Yes.
Ukiambiwa sahi, kwa sababu you've been 10 years in the game, ukiambiwa sahi you redesign your business, ni nini tofauti ambacho utafanya? Kwa sababu kuna ule mtu ambaye anasikiliza. Ni nini, what kind of a different thing that you're going to do as kwa sababu umekuwa na experience so far?
Yes, ile kitu naweza fanya different, na this is just, we are in the school. We are in school.
So we're learning every day.
When you are in business, you are in school. We learn new things. The other day niliangalia nikasema, niliingia kwa hii biashara nikanunua stock mingi, kwa sababu nadhani pharmacy watu wanaleta hizi hizi ndio wanakujia. But for my specific location, what do people want? Sasa ile ningefanya different, and you end up na expiry mingi, inaweza hata kukuangusha. Sasa with that knowledge now, I would tell somebody, wait for people to tell you what they are actually looking for. We weka hapo kidogo, kuna ile generic things mtu akiingia anajua hii nitapata, hii nataka kwa pharmacy.
Ndio.
Lakini kuna ile watu wa pande hii sio ile inatumiwa na watu wa pande ingine, na unajikuta sasa uko na hiyo stock na ime expire.
Wa pande ile nyingine.
Hata government ilikuwa inafanya hivyo. Kuna wakati walikuwa wanapack vitu tunaita kitting. Siku hizi wafanyi hivyo, wadasha sijui wananunua aje. Unakuta dawa za malaria zimepelekwa Central Kenya, hakukuwa na malaria. Watu wa Western wanapata malaria na dawa ziko huko, zina expire huko, wengine wanapata.
Na dawa ziko huku Central.
Hata kwa biashara inaenda hivyo. Kama hujaelewa market, do not over invest. So rethink. That is the whole thing of rethinking. So at the end of the day, two things that are important. First is the mindset you have in getting into business. Avoid kuulizanga hiyo maneno ya ni nini inabakisha.
Naweza fanya. Ndio, inabakisha at the end of the day.
Kwa sababu ile inabakisha kwako sio ile inabakisha kwangu.
Very true.
Alafu ya pili ni hiyo ya do not do, you know something, get what we call affordable loss. Hii hata nikilose, I will not
Niko comfortable.
Iko sawa.
because vile nimeingia kwa market, I'm working with my customers.
Lakini ni kitu gani cha muhimu ambacho wewe ungependa mtu ambaye anataka kuingia kwa biashara, hajaingia, anafikiria tu kwamba ni biashara gani naweza kufanya? What is the most important thing a small business owner ama mtu anafikiria kuingia anapaswa kujua?
The thing that they need to know is, yes, the most important thing is what I've just said.
Most important. Yes.
Ingia kwa biashara ile you are most passionate about. Most passionate about. Because biashara iko na ups and downs.
Milima mabonde.
Exactly. Number two, do what we call, start with what we call affordable loss.
Loss, okay.
Meaning, do not overinvest before you study and know your market.
Nzuri.
So, na hiyo ingine ni hiyo tumesema ya hiyo mindset. Ukiingia, usiingie na mindset ya nitafanya ile biashara naona wengine wakifanya.
Wanafanya.
Sana sana unajua kuna a lot of money now coming up. Kuna ile Nyota, kuna ile Hustler Fund, nini. Hao watu especially, I would really want to talk to them. Start, because the money is not so much. Start with that which you know best. Who are you? What can you do? And one of the things I would want to tell people is that there's basic and small things that can take you far. For example, ile crocheting tulikuwa tunaangalia. Unajua watu wanaweza hata zipeleka kwa Amazon
Ndio.
na upate pesa.
Na upate pesa.
Na kwa sababu hakuna mshono unafanana na wa mwingine, kila mtu anaweza jiudia yake.
Yuko unique.
Inamaanisha hapo you yourself, you are the competitive advantage.
Okay. Nzuri, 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 nzuri. Haya, watu wakitaka kuzungumza na wewe unapatikana wapi?
Sasa mimi napatikana online. Nina kwa page yangu ya Facebook, LinkedIn, naongeanga mambo mingi juu ya biashara.
That is my fault. Napendaga kuangalia sana sana small businesses, how they manage, what we can do differently. So hapo nakuanga na conversation. Na ukitaka tunaweza endelea hapo na hii conversation na ndio tuweze ku build one another.
Okay.
Yes.
Sawa, thank you so much for coming.
Yes.
Tumeshukuru kwa muda wako na pia tumejifunza mengi na tunatumai kwamba tutaendelea kujifunza mengi zaidi in the coming episodes ambazo tuko nazo, kwa sababu it's a whole season.
Yes.
Yes.
Tutakuwa tunadadavua, tunaangalia tu masuala ya biashara na jinsi ambavyo tunaweza kuingia kwa biashara as small and medium business owners.
Yes. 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 So next time I would want us to look at the key foundations. Sasa tumeangalia how do you get into the market.
Okay.
The next one, what are the key foundations za kumaanisha biashara yako itaimarika.
Ndio.
Beautiful.
Yes.
Asante sana.
Yeah.
Do have yourself a lovely afternoon ahead and thank you again for your time.
Thank you. Yes.
Alafu asante sana kwa kuja.
Asante sana kwa kunisikiliza.
Okay. Haya.